Wakati huo Longido pana tatizo la maji, upatikanaji ni asilimia 15. Mheshimiwa Rais, wakati huo ukiwa makamu wa rais, nikafanya uamuzi kuja kwako kukuomba wewe binafsi unisaidie kubeba ajenda ya changamoto ya maji ya wilaya ya Longido.
Leo ni seneta ambaye mwenyekiti anawaongoza tu viongozi wenzake.
Ukaniambia nitajiridhisha alafu nitakupa majibu. Mheshimiwa Rais, siku ya tatu ulimwagiza msaidizi wako anielekeze kuwapeleka wataalamu Wizara ya Maji, kwa sababu tayari umlishashusha maelekezo Wizara ya Maji.
Mwaka 2017 mimi nilikuwa naibu waziri wa maji. Nilikuja hapa hali ni tete, tunasema watu wana changamoto ya maji. Mheshimiwa Rais, hapa kulikuwa na ukame, lakini mradi huu umetekelezwa na umetupa maelekezo. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie mimi Juma Aweso pamoja na katibu mkuu wangu Anthony Sanga pamoja na naibu waziri wangu na naibu katibu mkuu na watendaji wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Wote wameteremka. Mwenyekiti, naona waziri
Longido ilikuwa na shida kubwa sana ya maji kutokana na jiografia yake, na kutokana na kulitambua hilo na hadithi zote zilizotolewa hapa, serikali yenu iliamua kuwekeza kiasi hicho cha fedha kwa lengo la kuondoa adha ya maji hapa Longido. Lakini pamoja na hayo, niwapongeze sana Wizara ya Maji kwa kusimamia, lakini pongezi nyingi sana kwa AUSA na Injinia Rujomba, nawapongeza sana. Injinia huyu jana alinipeleka kwenye mradi mkubwa kule Arusha jiji, ameusimamia vizuri na unakwenda vizuri, na leo amenionyesha kazi yake huku Longido. Kwa hiyo nimtie moyo na nimpongeze sana, endelee kuchapa kazi hiyo, akijua kwamba kupeleka maji kwa wananchi ni kitu kikubwa sana.